Naam. Suala jingine muulizaji anasema tuna jamia, yani jamia hapa Omani ni upatu, watu wanacheza upatu kila mwezi anapokea mtu fulani, au kila miezi fulani anapokea mtu fulani mpaka wanamalizika wote. Kwa hiyo wanasema tunayo jamia ambayo kila mtu hutoa fedha kiasi fulani, na baada ya muda mtu mmoja hupokea kutokana na idadi ya watu na pesa anayotoa kila mwezi. Mimi kama ndio mkubwa wao ninaohifadhi pesa hizo, naweza kuzitumia kwa biashara zangu na kupata faida bila wao kujua, lakini kila muda unapofika wa mtu kupokea hupata pesa zake bila ya matatizo yoyote. Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba hizo pesa ni amana ambazo huyo mkubwa wa jumuiya anazishika. Kwa hiyo amana kabisa mtu haruhusiwi kuitumia kwa maslahi yake binafsi. Anatakiwa aiweke, aikusanye mpaka itimie na kuwapa hao wanaohusika. Kwa hivyo hawezi kabisa kutumia amana bila ya idhini ya yule ambaye ameiweka kwake. Na kwa hiyo ikiwa anataka kufanya jambo hilo, lazima awatake idhini wale wote ambao wanahusika na pesa hizo. Ikiwa watamuidhinisha, hapana neno, vinginevyo haruhusiwi kufanya hivyo. Na katika kuitumia amana, basi yanatokezea ya kupotea haki za watu, halafu mtu akasema nilikula hasara katika biashara, mtanisamehe na mengineyo, wakati wao hakumruhusu kabisa kufanya jambo hilo. Bila shaka atatakiwa awalipe, atalazimika kuwalipa pamoja na kwamba ameshafanya kosa la kutumia amana yao bila idhini yao. Kwa hivyo kwa ujumla, wenye ilmu wanasema haimfalii mtu kutumia amana ya mtu pasina idhini ya mwenye amana hiyo. Kwa hivyo mtu huyu anatakiwa kwanza achukue ruhusa kwa wenyewe wote wanaohusika na amana hiyo, ndipo itamfalia kufanya jambo hilo, penginevyo haitajuzu. Wallahu.